بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقد ألسنتنا يفقه إخواننا أقوالنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. نبدأ مستعينين بالله. Tunaanza darsa yetu tukimwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe taufiki tuweze kuyaelewa na kuyafahamu yake maneno na hatimaye tuyafanyie kazi. Leo biidhnillahi ta'ala ni aya namba 4 pamoja na namba 5 katika sura hii ambayo tunaendelea kuifasiri, Suratu Fussilat. Qala Allah tabaraka wa ta'ala: bashiran wa nadhira fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un. وقالوا قلوبنا في أكنة مما تدعونا إليه وفي آذاننا وقر ومن بيننا وبينك حجاب فاعمل إننا عاملون. Aya ya 4 ni mwendelezo wa aya ya 3. Baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kuanza kuielezea na kutoa wasifu wa Qur'an kwa kusema kwamba Qur'an kitabun, ni kitabu ambacho fussilat ayatuhu, aya zake zimebainishwa, Qur'anan Arabia, zimebainishwa tena wakati huo Qur'ani yenyewe iko katika lugha ya Kiarabu, liqaumin ya'lamun, zimebainishwa aya hizo za Qur'ani na watazielewa wale watu wenye elimu. Kisha Allah subhanahu akaendelea kuisifia Qur'an kwa kusema bashiran wa nadhira. Bashiran wa nadhira. Qur'ani hii ni yenye kutoa bishara, lakini vile vile ni yenye kuonya. Yaliyomo ndani ya Qur'an yamebeba bishara, lakini vile vile yapo mengine yamebeba maonyo. Qala fi tanwir, albashiru ismun lilmubashir. Albashir ni jina la yule mwenye kutoa bishara. Ni nani huyo? Qala wa huwa almukhbiru bi khabarin yasurru almukhbaru. Na almubashir ni yule ambaye anatoa habari yenye kumfurahisha hiyo habari yule anayepewa habari, huyu anaitwa almubashir. Kwa hiyo bashir ni almubashir, ni ismun lilmubashir, ni jina la mwenye kubashiria, ai mwenye kutoa habari nzuri. Wanadhir almukhbir biamrin mukhawif. An-nadhir ni yule ambaye anatoa habari yenye kutisha, habari ambayo ndani yake kuna hofu. Kwa hiyo anasema sahibu tanwir, shabaha alqur'ana bilbashir. Allah subhanahu wa ta'ala ameishabihisha Qur'ani kama vile mtu mwenye kutoa bishara, fima ishtamalat alayhi min alayati almubashshira lilmu'minina as-salihin, kwa kuzingatia zile aya zilizomo ndani ya Qur'ani zenye kutoa bishara kwa waumini waja wema. Wa bin-nadhir, na Allah akaishabihisha Qur'ani na mwenye kutoa onyo, fima fihi min alwa'id lilkafirin wa ahli almaasi, kwa kuwa ndani yake kuna aya zinazotoa makemeo na zinazoahidi adhabu na mateso kwa makafiri na wale wanaojishughulisha na maasiya. Bashiran wa nadhira. Kwa hiyo miongoni mwa sifa za Qur'ani hii ambayo imebainishwa aya zake na aya zake zimebainisha mambo, Qur'ani hii vile vile ni bashiran, ndani yake kuna bishara kwa waja wema na kwa wacha Mungu kwamba ukifanya hivi utapata hivi, ukifanya kheri hii thawabu yako itakuwa ni hii, ukifanya taa hii kwa Allah subhanahu wa ta'ala utakuta hili. Na yule ambaye anayesoma Qur'ani haya anayaona wala hayahitaji kukaririwa ama kusomwa, kwa kuwa yamo ndani ya Qur'ani. Zimetajwa thawabu mbalimbali za kheri mbalimbali kwa wale ambao watazifanya kheri hizo. Lakini vile vile ndani ya Qur'an kuna aya za makemeo.
Na ziko aya ambazo zinataja adhabu kali kwa wale ambao watafanya baadhi ya maasiya yaliyotajwa ndani ya Qur'an. Kwa hiyo haya ni miongoni mwa mambo ambayo yameelezwa ndani ya Qur'an ili kila mmoja achague kundi. Je, atakuwa katika kundi la wale ambao wanastahiki bishara au atakuwa katika kundi la wale ambao wanastahiki onyo na adhabu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bashiran wa nadhira. Zimetajwa hali mbili za Qur'an, hali ya kutoa bishara na kutoa onyo, lakini hapa katikati ikawekwa wau, bashiran wa nadhira, walaysa bashiran nadhira, laysa bashiran nadhira, wa inma huwa bashiran wa nadhira. Hii wau ina siri na ina hikma yake, na mara nyingi wau inapowekwa baina ya maneno mawili ya Kiarabu, mambo ya haraka haraka ambayo tunajifunza kwenye hiyo wau ni almughayara. Almughayara maana yake ni kuonyesha cha kwanza ni tofauti na cha pili. Na taban bashiran wa nadhira hii bila wau ni vitu viwili tofauti, alaysa kadhalik? Bashiran wa nadhira bila ya wau tayari bashir ni kitu na nadhir ni kitu kingine. Lakini maana ya haraka haraka ambayo itatufikisha kwenye hiyo siri ni kwamba faida kubwa ya wau inapotumika katika lugha ya Kiarabu kati ya neno na neno ni kuonyesha almughayara. Almughayara yani alawwal ghaira athani. Mughayara manake utofauti, kwa maana cha kwanza ni tofauti na cha pili. Na hapa kabla hatujaenda kwenye siri, ili tuelewane vizuri, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Hakuna raqibun wa atid, alaysa kadhalik? Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Taban raqib atid ni sifa mbili tofauti, lakini je, wanaosifiwa ni tofauti? Wazi? Raqibun atid, tumezoea kwamba malaika wanaoandika amali zetu majina yao tunasema raqib na atid, lakini raqibun atid ni sifa hii ama ni sifa mbili tofauti, lakini anayesifiwa ni mmoja. Ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, kwamba mtu hatoi tamko lolote isipokuwa kuna malaika ambaye anaandika. Taban wako malaika wawili, wa kulia na wa kushoto, lakini majina yao sio raqibun atid. Raqibun atid ni sifa zao. Raqib kwa maana yule ambaye anachunga, atid labda mwenye nguvu madhubuti katika hiyo kazi aliyopewa. Kwa hiyo sifa zote hizi ni za malaika mmoja, pamoja na kuwa wako wawili. Kwa hiyo kila mmoja ni raqibu na atid. Wa kulia raqibu na atid, na wa kushoto pia ni raqibun atid. Wala haina maana kwamba raqib ni malaika na atid ni malaika mwingine. Hii siri tunaitambuaje? Kwa kuwa haya maneno yametajwa bila ya wau, bila ya wau, yakaonyesha kwamba ni maneno mawili lakini muhusika ni mmoja. Hapa kuna wau, bashiran wa nadhira. Nini siri ya hii wau? Siri yake ni kwamba Qur'ani imesifika kwa sifa ya kuwa ni bashiran nadhira, lakini wanaobashiriwa ni kundi na wanaoonywa ni kundi jingine. Kaqaulihi ta'ala, asa rabbuhu in talaqakunna an yubdilahu azwajan khayran minkunna muslimatin mu'minatin qanitatin taibatin abidatin saihatin thayibatin wa abkara. Hapa mwisho hapa, thayibatin wa abkara, thayibatin wa abkara. Kama nyinyi wake wa mtume mtaleta jeuri, basi Allah subhanahu wa ta'ala atambadilishia wanawake wengine. Katika sifa zao thayibat, katika sifa zao abkara. Lakini hizi sifa mbili zimekusanywa na haziwezi kukusanyika kwa mwanamke mmoja, hizi mbili bila khas, sawa sawa. Yani wakati huo huo mwanamke ni bikra, alafu wakati huo huo mtu mzima, haiwezekani. Thayyib ni mwanamke ambaye tayari alishaingia kwenye maisha ya ndoa. Bikra ni mwanamke ambaye hajawahi kuingia kwenye maisha ya ndoa. Kwa hiyo aya hii pamoja na kuwa imetumika wao thayibatin wa abkara, lakini maana yake hawa thayibat ni wengine na abkara ni wengine. Bashiran wa nadhira, Qur'ani hiyo hiyo inatoa bishara na inaonya, kwa maana wanaopewa bishara ni wengine na wanaoonywa ni wengine. Ndiyo siri ya hii wau. Kama ingekuwa haipo ikabaki bashiran nadhira, Inawezekana kundi hilo hilo moja linapewa bishara na kundi hilo hilo moja linaonywa, na hii haingii akilini, sababu wanaopewa bishara ni kina nani? Almuttaqun, ahlul khairi, ahlut taa, wacha Mungu, watu wanaofanya khairi, watu wanaomtii Allah subhanahu wa ta'ala. Bashiran, Qur'ani inatoa bishara kwa watu hawa. Ukifunga utapata 1 2 3, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Ukiswali utapata 1 2 3, ukitoa zaka utapata 1 2 3. Bashira wa nadhira, na inaonya, lakini inaonya wale ambao wanafanya maasi, kwamba nyinyi endeleeni kufanya maasi, lakini kwa Allah mtapata 1 2 3 katika malipo yanayoendana na kile ambacho mnakifanya. Tumeeleza kwamba sura hii, Suratu Fussilat, ni suratun makkiya, ni sura ambayo imeteremka mji wa Makka. Mji wa Makka Waislamu walikuwa wachache mno, na wasiokuwa Waislamu walikuwa wingi na walikuwa wana nguvu. Kwa hiyo Waislamu wakati huo wanahitajia sana faraja, kwamba msijali jamani, endeleeni kuvumilia, mwisho utakuwa wa kwenu. Na hawa makafiri kwa nguvu zao wanahitajia sana kutishwa kwamba hichi mnachoendelea kung'ang'ania, ng'ang'anieni, lakini ni kibaya, kitawaeka pabaya. Ndio maana tunaambiwa bashiran wa nadhira, inawapa bishara hawa wema ambao ni wachache ili waendelee kuvumilia. Wa nadhiran, na inawapa maonyo makali hawa wingi ambao ni waovu, angalau wazinduke warudi kwenye khairi. Hii ni sifa ya Qur'ani yote, japokuwa aya hii imeteremka Makka, lakini hii ni sifa ya Qur'ani kwa ujumla wake. Aya zote ndani ya Qur'an ni lazima zinabeba hivi vitu viwili, ima bishara au onyo. Aya zote ndani ya Qur'an, ima direct au indirect, ina moja kati ya hivi vitu viwili. Hata aya zinazozungumza visa ndani yake kuna bishara kwa wacha Mungu na kuna onyo kwa wale wanaomwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aya zinazozungumzia at-tauhid, kuna bishara kwa wale ambao watashikamana na hiyo tauhid na kuna onyo kwa wale ambao wataachana na hiyo tauhid. Aya ambazo zinazungumza al-ahkam, kuna bishara kwa wale ambao watashikamana na hizo ahkam na kuna onyo kwa wale ambao wataachana na hizo ahkam. Kwa hiyo Qur'ani yote kwa ujumla unaweza kuigawa kwenye mafungu haya mawili. Kuna aya ambazo zinatoa tahadhari kwa wale wanaofanya maasiya na aya nyingine zinatoa bishara kwa wale ambao wanafanya taa. Kwa hiyo jichagulie pa kwenda. Je, utaingia katika hawa ambao wanastahiki bishara au utaingia katika hawa ambao wanastahiki onyo? Bashiran wa nadhira, moja kati ya mawili. Ima uingie kwenye kundi la wale ambao wanaonywa, na hilo si kundi zuri, au ingie kwenye kundi la wale ambao wanabashiriwa, na hilo ndiyo kundi zuri. Na ndio maana Qur'ani wakati inataja kazi za Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ilitaja kazi hizi mbili, bashiran wa nadhira, kwamba katika kazi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kutoa bishara na kuonya, kwa sababu watu ni makundi mawili tu, wale wanaostahiki bishara na wale ambao wanastahiki kuonywa. Inna arsalnaka shahida wa mubashira wa nadhira. Na mitume yote kazi yao ndio hii, rusulan mubashirina wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujja. Mitume yote tumewatumiliza kazi yao kutoa bishara kwa wale ambao watafanya kheri na onyo kwa wale ambao watafanya shari. Taban haya yote yanakuja baada ya kila kitu kubainishwa kwamba haki ni hii, ukifuata hii utapata 1 2 3. Batili ni hii ambayo hatutakiwi kuifuata, lakini kama tutang'ang'ania kuifuata basi jaza yetu ni 1 2 3. Kwa hiyo sifa miongoni mwa sifa za Qur'an, bashiran wa nadhira. Qur'ani hii inabashiria lakini vile vile inaonya. Bashira, neno bashira limetokana na neno albashara, na albashara maana yake ni ngozi. Albashara ngozi, eh?
Kwa hiyo kuna mahusiano baina ya neno bashira na neno albashara. Uhusiano uko wapi? Uhusiano ni kwamba yoyote atakayeletewa habari ya kumfurahisha, athari ya furaha inaonekana mpaka kwenye ngozi yake, na cha kwanza kupokea athari hiyo ni ngozi. Sawa sawa? Yaani mtu akiwa na hali yoyote huwa ngozi yake hii inaelezea. Na wanasema kitu cha kwanza kutingishika na kupokea taarifa huwa ni ngozi. Ndio maana kwenye bishara ikatumika hilo neno bishara min albashara, kwa kuwa yoyote ambaye atakayepata habari nzuri lazima mwili wake utasisimka na ngozi yake itapokea hiyo taarifa. Wanasema ndio chimbuko la neno bashira. Nadhira linatoka wapi? Allahu aalam. Bashira wa nadhira, hii Qur'ani inatoa bishara lakini vile vile inaonya. Ai bashiran bithawabi alajil walajil liman amana bihi wa amila bimuqtadah. Qur'ani hii inatoa bishara na inawabashiria thawabu za hapa duniani na za akhira wale ambao watamwamini Allah subhanahu wa ta'ala na kuifanyia kazi hiyo Qur'ani. Bashira ay bashiran bithawabi alajil, Qur'ani inatoa bishara ya thawabu za haraka za hapa duniani, walajil na za baadaye yaum alqiyama, liman amana bihi, kwa yule ambaye ataiamini hii Qur'an, wa amila bimuqtada, na akaifanyia kazi Qur'ani. Bishara ya thawabu za hapa duniani na za akhira, na yule ambaye anaifanyia kazi Qur'an malipo yanaanzia hapa duniani na akhira yanaendelea, kama qala Allah tabaraka wa taala, man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, hapa duniani, wala najziyannahum ajrahum biahsani ma kanu ya'malun yawm alqiyama. Kwa hiyo anaifanyia kazi Qur'an analipwa duniani kama ambavyo analipwa akhira, na Qur'ani inampa bishara hiyo kwamba utalipwa duniani vile vile utalipwa akhira. Aya niliyoisoma maana yake yoyote ambaye atatenda jema, awe mwanamke ama awe mwanamme, madamu ni mu'min, basi tutampa maisha mazuri hapa duniani. Nini maana ya maisha mazuri? Maisha mazuri maana yake sio kumiliki dunia, sio kumiliki majumba mingi mjini, gari za kifahari, mali nyingi, hapana. Hii ni sehemu ndogo katika maisha mazuri. Lakini maisha mazuri ni utulivu wa moyo. Maisha mazuri ni kuridhika na kile ambacho umepewa na Allah subhanahu. Maisha mazuri ni kuamini kwamba kila kinachokusibu ni kwa amri ya Allah. Ukikosa haya mambo, hata ukipewa Tanzania nzima hutokuwa na furaha. Maisha mazuri, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Na dhikrullah ni sehemu katika taa. Kwa hiyo ukifanya hiyo taa, Allah anakupa maisha mazuri kuanzia hapa duniani. Kuna watu wanamiliki dunia lakini hawana raha katika nafsi zao. Sawa la? Na mpo wengine humu mna maisha mazuri lakini hamna raha. Alaysa kadhalik? Mpaka mnawaita watu waliosone kwenye majumba yenu, watu ambao hawana hela, hawana uwezo, kwamba ustadhi, pale kwangu hapana utulivu, naomba kidogo kisomo. Kwa nini? Kwa sababu unajua ukweli wa utulivu hauko kwenye hayo. Hizi mali na dunia na fahari ni vibwagizo tu, lakini tumanina na raha na starehe ya dunia inaanzia kwenye moyo. Kuna watu wamejitia vitanzi kwa mikono yao, wengine wamejiua kwa pistol zao, wamezinunua wenyewe, wanamiliki kila kitu, lakini wakathubutu kujipiga risasi na wakafa. Kwa nini? Nyoyo zao zimetafsiri kwamba maisha tunayoishi si maisha. Muombe Allah subhanahu wa ta'ala akupe utulivu katika moyo wako, wallahi utastarehe na haya maisha. Lakini yule ambaye hana utulivu katika moyo, maisha kwake hayana raha. Iwe itakavyokuwa, atasafiri, atakula vyakula vizuri, atanunua gari nzuri, atalala kwenye kitanda kizuri, lakini nafsi yake inakataa. Lakini yule ambaye dhikiri yake ama moyo wake umepata utulivu kwa sababu ya taa aliyofanya, kwa sababu ya dhikri aliyofanya, unaweza ukastaajabu. Hana mbele hana nyuma, lakini kila saa anatabasamu. Hii ndio raha ya maisha, alaysa kadhalik? Hii ndio raha ya maisha, na inapatikana katika vitu hivi, taatullah wal amalu bil Qur'an. Ukifanyia kazi Qur'an kweli utapata Pata utulivu, utulivu walioupata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, utulivu walioupata masahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam baada al-amali bil Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani inatoa bishara kwa vitu vyote hivi kwamba ukinifanyia kazi mimi Qur'an, basi duniani utaishi maisha ya raha mno. Pamoja na kuwa tunaambiwa ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, eh? Dunia hii ni jela ya mu'min na ni pepo ya kafiri. Jela maana yake nini? So uishi kwa tabu. Jela maana yake haya maisha ya duniani ukilinganisha na maisha ya akhira kwa mu'min, mu'min awe na raha atakavyokuwa, lakini maisha ya akhira akiingia peponi hapa duniani ni kama vile yuko jela. Hadha maana, wala si maana yake utafute tabu, utafute dhiki, ukiambiwa kula vyakula vizuri utaki. Kwa nini? Adunia sijnul mu'min? Hapana. Ndio maana anasema Ibn Hajar al-Asqalani alayhi rahmatullahi ta'ala, mwanachuoni huyu Mwafrika Ibn Hajar, si mmemsikia aliyesherehesha Sahih al-Bukhari, Mwafrika huyu. Naam, kwa sababu ni Misri, amezaliwa Asqalani pale Misri, hapa nyuma unaenda hata kwa basi. Huyu mwanachuoni siku moja akiwa anatembea katika muonekano wa fakhri, amevaa nguo nzuri, ana kipando kizuri, ana watu wanamsindikiza katika heshima, akasimamishwa na Myahudi mmoja kwamba Ibn Hajar, yeye kumradhi kidogo, nyinyi mnasema mtume wenu kasema ad-dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir, mbona mimi ambaye ni kafiri hali yangu ni mbaya kuliko wewe ambaye unaitwa mu'min hali yako nzuri? Haya maneno ya kweli haya? Akamwambia kweli, hii hali yako mbaya ulionayo hii, ukiingia motoni utahisi hii hali kama vile ulikuwa peponi. Hii hali yako mbaya hapa duniani, ukiingia motoni utatamani hii hali, na hii hali yangu nzuri nilionayo nikiingia peponi, basi hii hali ni kama vile nilikuwa kwenye mateso. Alaysa kadhalik? Bashiran, Qur'ani inatoa bishara kwa kila ambaye atafanya kheri kwamba ataishi maisha mazuri hapa duniani na yaum alqiyama atalipwa malipo mazuri. Na aya nyingi zinaeleza hizo, zinaeleza habari hii kwamba yule ambaye ataishi maisha ya taa, Allah atamlipa fi dunya na atamlipa fi akhirah. Lakini malipo ya duniani tuyafahamu vizuri, sawa sawa, kama ambavyo tunatakiwa tuyafahamu vizuri malipo ya akhirah. Kwa hiyo bashiran yubashiru bithawabi alajil walajil liman amana bihi wa amila bimuqtada. Qur'an inatoa bishara juu ya malipo ya haraka na yale ya baadaye ya yaum alqiyama kwa yule ambaye ataiamini na ataifanyia kazi. Wa nadhira, ay nadhiran bil'iqabi alajil walajil liman kafara bih. Qur'ani inatoa onyo na inatahadharisha juu ya adhabu ya haraka ya hapa duniani na adhabu ya baadaye kwa yule ambaye ataikataa Qur'an. Ukikataa Qur'ani hii unaadhibiwa kuanzia hapa hapa duniani na yaum alqiyama vile vile unaingia kwenye mateso. Wal amthila fi dhalika jamma, na mifano ni mingi katika upande huu vile vile, upande wa pili, kwamba wako walioikataa Qur'ani ama wako waliokataa wahi kwa ujumla, hata mitume waliotangulia kabla ya kuteremshwa Qur'ani. Watu wao ambao walikataa vitabu hivyo walivyopewa mitume wao husika waliadhibiwa fi dunya na wataadhibiwa yaum alqiyama. Mifano mnayo nyinyi ya kina Qarun, walikataa yale yaliyokuja nayo Musa, pamoja na ukaribu uliokuwepo baina ya Qarun na Musa. Mwisho wa siku Allah akamwadhibu hapa duniani na adhabu yake inaendelea na ataadhibiwa yaum alqiyama. Kina Firaun hao, kina Abu Lahab wakati wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambao walikaidi wakafa vifo vya kusikitisha vya kidhalili, wanaadhibiwa na wataendelea kuadhibiwa yaum alqiyama. Kwa hiyo bishara ya Qur'ani inaanzia hapa duniani kama ambavyo onyo la Qur'ani juu ya adhabu linaanzia hapa hapa duniani, bashiran wa nadhira. Lakini kilichotokea nini? Pamoja na kuwa haya yote yapo ndani ya Qur'an na mengine walikuwa wanayashuhudia kwa macho yao Makuraish, fa'arada aktharuhum, wengi wao wakapuuza. Kwa kweli Qur'ani inaeleza habari za kweli, lakini wakajifanya hamnazo. Fa'arada aktharuhum, wengi wao wakaipuuza hii Qur'ani. Fahum la yasma'un, kwa kule kuipuuza wakawa hawaisikii.
Kwa maana hawaisikii ili wanufaike. Kuisikia wanaisikia, lakini as-sam'u al-murad huna sam'u al-intifa', sam'u al-qabul. Kusikia kulikotajwa hapa ni kule kusikia kwa kunufaika, kusikia kwa kukubali, kusikia kwa kupokea. Lakini kusikia tu kama sauti walikuwa wanaisikia. Fa'arada aktharuhum, wengi wao wakaipuza Qur'ani, fahum la yasma'un, hivyo basi wakawa hawaisikii ili wanufaike. Na tumeeleza kwamba kusikia ndani ya Qur'an kumegawanyika sehemu takriban tatu. Tumezitaja hizo sehemu, lakini miongoni mwa hizo ni sam'u alistijaba, ni kule kusikia kwa maana ya kupokea na kuitikia. Kaqaulihi ta'ala waqalu law kunna nasma'u au na'qilu ma kunna fi ashabi as-sa'ir. Makafiri yaum al-qiyama watakapoingizwa katika moto, alafu wakaulizwa kulikoni mpaka mmeingia humu, watasema sisi tulikuwa hatusikii na tulikuwa hatuna akili. La, walikuwa wanasikia na walikuwa na akili, lakini ni kusikia gani huku wanakokataa? Ni kule kusikia kwa kunufaika, kwamba kweli tulikuwa tunasikia lakini hatukuwa tunanufaika, hatukuwa tunafanyia kazi. Waqalu law kunna nasma'u au na'qilu, wakasema lau tungelikuwa tunasikia au tuna akili, ma kunna fi ashabi sa'ir, tusingelikuwa ni katika watu wa motoni. Bimaana kweli tulikuwa tunasikia, lakini kusikia kwetu hakukuwa na maana kwa sababu hatukukipokea kile ambacho tulikisikia. Kwa hiyo hawa Makuraish na washirikina, Allah anasema fa'arada aktharuhum, wingi wao wakapuuza. Na naam, da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikubalika na watu wachache, na mpaka hivi sasa wanaokubali Uislamu ni wachache. Wama yu'minu aktharuhum billah illa wa hum mushrikun. Ndio maana Allah unaona kwenye aya nyingi ndani ya Qur'an, walakinna akthara an-nasi la ya'lamun, walakinna akthara an-nasi la yu'minun, wanaoamini ni watu wachache. Wa qalilun min ibadiya ash-shakur, wa qalilun min ibadiya ash-shakur, ni wachache sana katika waja wangu ambao wana shukrani, wananitii, wananisikiliza, wananiabudu, lakini wengi ni wanapuuza. Kwa hiyo tathmini hii ni ya zamani sana. Tathmini hii ni ya zamani. Taban ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ukilinganisha na umma wa manabii waliopita, sisi ndio wingi. Sawa sawa, wale tulioamini ukilinganisha na wale walioamini mitume waliopita, sisi ndio wingi. Lakini hata ukilinganisha namba sasa ya mitume waliopita kwa ujumla, yani ambao wameamini na ambao hawajaamini, namba ya ujumla, sisi pia ndio wingi. Kwa hiyo sisi ni wingi kama umma, lakini sisi ni wingi kama ahlul iman ukilinganisha na mitume waliopita. Lakini ukija umma kama umma sasa, walioamini na ambao hawajaamini, wingi ni wapi? Wingi ni wale ambao hawajaamini. Walioamini ni wachache sana tangu zamani. Da'wa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam imeenda kwa tabu, imepata changamoto mpaka akaukimbia mji wa Makka, akahamia mji wa Madina. Almala ndio ambao wanamtimua mabwenyenye wale maalwatani wa miji ambao wanawashikilia vijana, ndio ambao walimtimua Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba alama ya kuijua haki sio wingi wa wafuasi. Alama ya kuijua haki sio wingi wa wafuasi. Kwanza mimi niko na fulani, kwa nini? Kwa sababu ana nyomi. La, haki haitathminiwi hivyo. Inawezekana mkawa wachache na ndio mlioko kwenye haki, na wengine wakawa wingi lakini hawako kwenye nini? Kwenye haki. Kwa hiyo haki haipimwi na idadi ya wafuasi, inapimwa kwa uhalisia wake, kwamba je, kundi hili linafuata maneno ya Allah, linafuata maelekezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hata kama ni wawili, hii ni jamaa. Hata kama mmoja ndio wewe ndio uko kwenye haki. Inna Ibrahima kana umma, Ibrahimu alikuwa ni umma na yuko peke yake, wengine wote wamemkataa Ibrahim, akabaki peke yake, na aliendelea kushikilia msimamo wake kwa kuwa anaamini kwamba hii ndio haki. Wale wanaoangalia wingi walitekwa. Kwa hiyo haki haipimwi na wingi wa wafuasi, haki inapimwa kwa mizani yake ya haki. Ila Watu wa haki daima wanaongezeka, huwa hawapungui. Na watu wa haki hawako tayari kuipoteza imani yao walionayo, hata wakiwa wachache. Wafanyie utakavyowafanyia, wanabaki pale pale walipo. Hata kama mtu yuko peke yake, anabaki awe peke yake, mfanye utakavyomfanya. Hii ndio sifa ya ahlul haq. Ukiona mtu hatulii leo hapa, kesho hapa, kesho kutwa kule, huyu bado mtu wa haki, anabaki katika haki yake, hata ukimchinja haachani na hiyo haki. Kuna watu washama sana madhehebu, na mpaka hapa tulipo likija lingine pia watahamia. Hawa bado hawajaijua haki hawa. Anayejua haki hawezi kutingishwa, hawezi kuyumbishwa, atabaki pale alipo, hata akiteleza anajirekebisha, lakini yuko pale pale. Alimamu Ahmad ibn Hanbal, mnajua habari zake, ambaye aliteswa sana katika utawala wa Dawlatul Abbasiyya, kwenye utawala wa kina Maamun. Hii ilikuwa ni awamu ya tano katika dola za awamu ya tatu katika dola za Kiislamu. Ukianzia wale makhalifa wanne, alafu inakuja Daulatul Amawiyya, alafu inakuja Daulatul Abbasiyya, alafu inakuja Ad-Daulatul Uthmaniyya. Hapa katikati vilipita vingine vidogodogo, lakini hizi ndio dola kubwa kuu. Al-Khilafatu Rashida ambayo ni wale watawala wanne, Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali. Alafu inakuja Ad-Daulatul Amawiyya ambayo ilianzishwa na Muawiya ibn Abi Sufyan. Hii ilichukua miaka yake kadhaa, nafikiri mpaka mwaka 123 kama sijakosea, au mitaa hiyo. Hii ikadondoka, ikaja Ad-Daulatul Abbasiyya. Ilitawala muda, ikaondoka, ikaja Ad-Daulatu Al-Uthmaniyya, mnaita Ottoman Empire au Empire. Daulatul Uthmaniyya, Uthman. Kwa hiyo katika Daulatul Abbasiyya kulitokea fitna ambayo iliwahusisha wanachuoni wengi, miongoni mwa hao ni Imamu Ahmad ibn Hanbal. Fitna gani? Kwamba Qur'ani ni kiumbe, Al-Qur'anu makhluq. Hii ilikuwa ni fitna iliyotengenezwa na kundi la Mu'tazila. Itikadi sahihi ni ipi? Qur'an ni kiumbe au si kiumbe? Sio kiumbe. Al-Qur'an kalamullah, laysa bimakhluq. Qur'an ni maneno ya Allah na Qur'an si kiumbe jamani. Qur'an si kiumbe, Qur'an ni maneno ya Allah. Kwa nini si kiumbe? Inawezekana sieleweki. Sababu Allah si kiumbe. Allah ni muumba. Allah ni muumba. Na kila sifa ya Allah haijaumbwa. Allah hana sifa ambayo ni kiumbe. Allah anazungumza, Allah ana elimu, na katika sifa zote hizo hakuna sifa ambayo imeumbwa. Bali Allah yeye si kiumbe na sifa zake pia hazijaumbwa. Sababu ukisema tu sifa moja ya Allah imeumbwa, maanake kuna wakati Allah alikuwa mpungufu, hakuwa na hiyo sifa, alafu akajiumbia hiyo sifa ndiyo akawa nayo. Na si hivyo. Allah ni mkamilifu katika sifa zake. Kwa kuwa Allah si kiumbe, sifa zake pia hazijaumbwa. Na Qur'an ni maneno ya Allah, sawa la? Na kuzungumza ni sifa ya Allah, na sifa ya kuzungumza kwa Allah haijaumbwa. Kwa hiyo Qur'an ni maneno ya Allah na kuzungumza ni sifa ya Allah, na sifa ya Allah si kiumbe, Qur'an pia si kiumbe. Tunaelewana kwa mbali? Panatosha. Kwa hiyo ilitokea fitna hii, kweli ilikuwa ni fitna kubwa, na walioitwa ni wale mastaa katika wanachuoni wa wanasunna, kina Imamu Shafi'i, kina Yahya ibn Ma'in pamoja na wengine. Unaitwa mbele ya watu, mbele ya sultan, kiongozi, unaambiwa, unaulizwa swali, Qur'an ni kiumbe ama si kiumbe? Ukisema Qur'an ni kiumbe unaachiwa, ukisema si kiumbe utaadhibiwa, hata ikiwezekana kuuliwa utauliwa. Ilikuwa ni habari nzito. Wako waliofeli huu mtihani, wako waliochukulia mlango wa dharura kwamba ikitokea kama hivi unaangalia tu moyo wako, kama moyo wako umetulia unasema tu Qur'an ni kiumbe, yaishe tu, usiuliwe. Wako waliofungua mlango huo, na ni mlango wa haki pia. Lakini Alimamu Ahmad ibn Hanbal akasema hapana, sisi ni kioo katika jamii, watu wanatuiga. Hii kusema naangalia moyo wangu alafu natamka maneno mabaya, watu watapotea. Alisi kadhalika, sababu watu hawajui kilichopo ndani ya moyo wako. Wewe ukisema Al-Qur'an makhluq, watu wamesikia hayo maneno, pamoja na kuwa itikadi yako haiko hivyo.
Lakini kusema tu utawaathiri wangapi? Na wewe ni mwanachuoni ambaye unaigwa. Yeye akasema hapana, kweli huu mlango wa dharura upo, lakini madhara yake ni makubwa. Yeye akabaki kwenye msimamo wa thubuti, kama yule kijana wa kisa cha Ashabul Ukhdud. Unajua habari zake? Yule kijana aliyekuwa na tauhid, habari zake ni ndefu kidogo. Katika jamii ambayo haikubali tauhid, akaletwa mbele ya mfalme baada ya kumsomea ruqya mtu mmoja akapona. Akaambiwa, kijana, inaonekana uchawi wako uko vizuri mpaka unamsomea mtu anapona, mtu ambaye alikuwa kipofu na alikuwa ni waziri, waziri ambaye alizoeleka kwa mfalme wake kwamba huyu ni kipofu kila siku. Siku hiyo kaja na macho. Macho unapata wapi? Hakuna kijana akansomea, muiteni huyo kijana. Angalau mfalme ampe hongera kwamba kijana, hongera sana, umekuwa mchawi mahiri. Watu walikuwa wanaamini tu uchawi, eh? Umekuwa mchawi mahiri mpaka umemponya huyu kipofu wa zamani. Akasema si mimi, ni Allah. Ile kusema Allah karibu. Allah nani huyo? Mungu wangu na Mungu wako. Mfalme akasema kuna Mungu zaidi ya mimi? Akaambiwa yupo. Nani? Ni Allah. Aya, pamechafuka. Akateswa yule kijana. Haya maneno umejifunza wapi wewe mdogo? Lazima kuna mtu nyuma yako, huwezi kuwa na jeuri hii. Mtaje aliyekufundisha. Kweli akamtaja shekhe mmoja, na yule shekhe aliyemfundisha tauhidi alimwambia, kijana, huu msimamo ninaokufundisha itafika wakati utakuweka mahala pabaya kwa jamii hii. Marufuku kuntaja, usintaje. Siku ukikamatwa pambana na hali yako. Lakini kijana ameshindikana, kafinywa finywa baadhi ya sehemu, kasema mzee fulani yuko hapo Rufiji. Mzee kafatwa, ndio wewe haja wale. Mzee kateswa mpaka kauawa mbele ya macho ya kijana. Kabaki kijana sasa. Maana tauhidi ilikuwa na watu wawili tu, mzee na huyu kijana ndo mrithi. Na siku zote yani watu kama hawapendi kitu fulani wanaangalia tu waanzilishi ni kina nani, fulani fulani, finya huyu, finya huyu, finya huyu, tunamaliza. Na kufinya wanafinya wale viongozi, eh? Ukifinya viongozi wafuasi hawa hamna kitu. Kwa hiyo kabaki kijana, ikabidi kijana na yeye auawe, lakini anauawa vipi? Kijana huyu kiongozi akatafuta njia za kumuua, akamkabidhi kwa baadhi ya wanajeshi, nendeni naye juu ya mlima, mkifika kule mrusheni. Kule wamepanda juu ya mlima, kijana akaomba dua kwamba ya Allah nilinde na shari zao. Baada ya kuwa wamrushe kijana, wakaanguka wao. Halafu kijana hajakimbia, akarudi kwa mfalme. Vipi mbona umekuja? Allah amenilinda na shari zao. Yaani bado anamkasirisha, akimwambia Allah anamkasirisha. Allah amenilinda na shari zao. Lakini kijana kuna kitu anatafuta jamani. Maana mimi na wewe ukisalimika kama hivi unahama nchi kama sio mkoa. Na hiyo pia inafaa kama walivyofanya Ashabul Kahfi, wao walihama mji wakaingia kwenye pango. Akaita jeshi jingine, mchukueni huyu, ingieni naye kwenye boti, nendeni naye deep sea kule, mkifika mtupeni awe chakula cha samaki. Kweli wakaenda naye. Fika kule kijana akaomba dua, wakazama wao, yeye akarudi. Nimerudi bwana mkubwa. Imekuwaje? Allah amenilinda na shari zao wale wanajeshi wako. Oh, sasa nafanyaje? Hebu nisaidie. Yaani anayetaka kuuliwa aomba ushauri. Nafanyaje sasa ili nikuue? Maana wewe sio kukaa. Akamwambia ili uniue mkuu, fanya kitu kimoja, kusanya watu. Kusanya raia wako wote. Alafu mimi nifunge kwenye kigogo. Chukua huu mshale wangu nilenge. Nipige kifuani. Lakini kabla hujanipiga ili nife sasa, sema bismillahi rabbil ghulam, kwa jina la Allah Mola wa huyu kijana. Na wakati huo pirika pirika za kumuua zinafanyika, watu washajua kwamba kijana huyu ana Mungu mwingine tofauti na huyu mfalme. Kweli mfalme akaona ushauri mzuri, manake hapo akili yake ni kuua tu, wala hajafikiria haya maneno yatafanya nini. Akawakusanya watu, akamfunga yule kijana kwenye kigogo cha mtende, akachukua mshale ule, bismillah, kwa sauti tena, bismillahi rabbil ghulam. Kweli kijana akafa. Watu pale pale wakasema amanna bi rabbil ghulam, watu wote yani, huyu kijana sasa hivi ndio kafa baada ya kutajwa jina la Mungu wake, tunamwamini Mungu wa huyu kijana.
Watu wote wakawa na tauhidi wakati huo huo. Mfalme akaona ala, kumbe ndo haya kweli, kijana kafa, lakini lengo lake limetimia, baada ya kuwa na subra na kuwa na thabati katika haki hii aliyokuwa nayo alimamu Ahmad ibn Hanbal. Kisa kinaendelea, ndio kinatoka kile kisa cha ashabul ukhdud, kwamba baada ya kuwa watu wote wameamini, mfalme akasema ili tuwakomeshe, chimba shimo, washa moto, tumbukiza mmoja baada ya mwingine. Akaja mama mmoja ana kitoto kichanga maskini. Mama akawa anasita kwa kumhurumia huyu mtoto wake. Mtoto akazungumza. Ndio maana anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lam yatakallam fil mahdi illa thalatha, hawajaongea utotoni isipokuwa watoto wangapi? Watatu. Wa kwanza Isa ibn Maryam, qala inni Abdullah atani alkitab waja'alani nabiyya. Mtoto wa pili ndio huyu hapa huyu, sawa sawa, alomwambia mama yake isbiri fa innaka ala alhaq, mama nenda vumilia, uko kwenye haki, tuingie. Wakaingia kwenye moto. Mtoto wa tatu sahibu Juraij, sahibu Juraij. Nafikiri kisa cha Juraij mnakijua, si mnakijua hicho kisa? Maki mkisema mkijui, tutatoa kisa alafu muda wa tafsiri utakuwa umemalizika. Kwa hiyo tuache tafsiri, tutoe kisa au tuende kwenye tafsiri? Juraij mtamtafuta wenyewe, sahibu Juraij. Ala kulli hal, huyu alghulam alivumilia ili haki iendelee kusonga mbele, na alivumilia kwa sababu aliamini kwamba yeye yuko kwenye haki, kama alivyovumilia Imamu Ahmad ibn Hanbal. Imamu Ahmad ibn Hanbal baada ya kuletwa mbele, tuambie wewe, Qur'an ni kiumbe ama si kiumbe? Akasema kwa sauti ya juu, Al-Qur'an kalamullah wa laysa bimakhluq. Qur'an ni maneno ya Allah na Qur'an si kiumbe. Ala. Sasa huyu kiongozi yeye hana elimu maskini, lakini wale washauri wake ni wasomi, alafu ni wasomi wa batil, ndio hawa wanaoitwa al-Mu'tazila. Na hii ni hatari, kiongozi wa juu anapokuwa na washauri ambao hawapendi haki, mtapata tabu sana. Kihistoria ndio hivyo. Taban siku zote viongozi hata wale ambao hawana dini wanakuwa na washauri wa dini, wanakuwa nao tena takriban dini zote zilizopo katika jamii hiyo. Sasa washauri hawa walikuwa ni washauri waliopotea, watu wa batil. Kwa hiyo wakawa wanamshauri kiongozi vitu vibaya na akavifanyia kazi. Baada ya kuwa Imamu Ahmad ibn Hanbal amesema Al-Quran kalamullah wa laysa bimakhluq, ukawa ni wakati wa kuadhibiwa. Lakini akasema kabla hamjaniadhibu nipeni hoja. Mkinipa hoja za kushibisha, inawezekana nikaacha msimamo nikafuata msimamo wa kwenu. Ameyasema haya akiamini kwamba dalili zote zinaonyesha kuwa Qur'an ni maneno ya Allah. Zikaanza pale malumbano ya hoja, huyu asema, huyu asema. Mwisho wa siku Imamu Ahmad ndo anasikika, wale wengine hawana hoja. Sasa huyu mpambe wa kiongozi anasema, ya Imam, muadhibuni huyu, fa innahu dhalun mudil, huyu amepotea na mkimwacha atapoteza watu. Sasa hoja zimeisha, umebaki ubabe. Kweli Imamu Ahmad ibn Hanbal akaadhibiwa, alitiwa bakora, akazimia mara tatu, fimbo mpaka anazimia, akizinduka bakora tena, akizinduka bakora, akizinduka Qur'ani ni maneno ya Allah au kiumbe? Habadilishi msimamo, anasema al-Qur'anu kalamullah, Qur'an maneno ya Allah, mkitaka nibadilike nipeni dalili, hamna dalili, bakora. Yule aliyemchapa anasema nilimchapa Imamu Ahmad ibn Hanbal fimbo ambazo lao ningelimchapa ngamia ingefariki, lakini Imamu Ahmad kavumilia. Hivi ndivyo walivyo ahlul haq, sawa sawa, wanavumilia wanaposibiwa na misukosuko. Am hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum massatuhumul ba'sa'u wad-dharra'u wazulzilu hatta yaqula ar-rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, mnaambiwa ala inna nasrallahi qarib. Nyi vumilieni tu, vumilieni. Fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un, wengi wao wakapuuza. Kwa hiyo ahlul batil siku zote wanakuwa wingi kuliko ahlul haq. Ahlul haq wanakuwa wachache, lakini wana sifa zao.
Miongoni mwa hizo ni sifa ya nini? As-sabr. Ni sifa ya kuvumilia katika ule msimamo walionao, madamu wametambua kuwa hii ni haki, hawayumbishwi. Lakini pia katika sifa zao wale wanaoingia hawatoki. Yani hakadha kama alivyosema Hiraql, hakadha al-iman idha khalatat bashashatuhu al-qalb. Wakati anamuuliza Abu Sufyan kabla ya kuslimu, ndio da'wa ya bwana mtume imeanza kuwaka moto, habari zake zimeanza kuzagaa. Hiraql mtawala wa Rum, kwa bahati siku hiyo akakutana na msafara wa Waarabu waliotoka Uarabuni huko alipo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini ule msafara haukuwa na Muislamu hata mmoja. Ila akasema madamu hawa wanatoka kule alipo huyo Muhammad watakuwa wanajua tu. Akaita ule msafara akaanza kuhoji, hebu nielezeni kuhusiana na Muhammad. Wale jamaa wakaogopa kudanganya, ikabidi waseme kweli. Wakaanza kumsifia 1, 2, 3, 4, 5. Akawauliza maswali, lakini kati ya wale yale ambayo aliwauliza, hal ashabuhu yazidun au yanqusun, wafuasi wa Muhammad wanazidi au wanapungua? Abu Sufyan akasema hawa kila siku wanazidi, hawapungui. Je, wale walioingia wanatoka? Akasema hapana, hawatoki. Herakli akasema hivi imani ndivyo ilivyo inapochanganyika na moyo wa yule ambaye ana imani hiyo. Kwa hiyo ahlul iman wanabaki katika imani yao, hawatoki, lakini wanakuwa na subra katika ile imani walionayo. Fa'arada aktharuhum, wingi wao wakapuuza, wakaikataa da'watul haqq, na ndivyo historia ilivyo na itaendelea kubaki kuwa ni hivyo hivyo. Kwa hiyo usiangalie uchache mlionao mkajiona kwamba sisi tumepotea kwa sababu sisi ni wachache. Hapana, mnachotakiwa kuangalia kwamba ile misingi mliyoshikamana nayo, je, ndiyo misingi ya haki, ndiyo misingi inayokubalika na sheria, na ndiyo misingi inayokubalika na mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa hivyo basi endelea kubaki na msimamo huo hata kama utakuwa peke yako. Na haya yanatokea tukiwa kama jamii, lakini yanatokea tukiwa kama familia. Mara nyingine mnaweza kudiskasi kitu kama familia kwamba tuna harusi, tuipeleke ukumbini ama tusiipeleke, tuite tarabu ama tusiite, watumbuizaji wa baikoko waje ama wasije. Na hayo yote unajua hayafai kabisa. Na inawezekana member of family wote wakainua mikono, baikoko ije. Sasa umebaki mwenyewe pale, hapa nafanya, na unajua wewe baikoko haifai. Wewe baki na msimamo wako kwamba jamani, hapa hapaji baikoko. Ha, inakuja basi ala masuliyatikum, mimi simo, mimi kwenye hili simo, kama mnafanya fanyeni wenyewe, kwa sababu hili halifai. Sasa ukiangalia nyomi na wewe unaweza ukatekwa, mambo ya family nani atajua huko misikitini bana, jamani ije, Allah atatusamehe. Hapana, huu wingi usituteke, endelea kubaki na msimamo wako. Na wakisha kujua alhamdulillah hawapati tabu. Wakiwa na yao hawakuiti siku nyingine, wanajua fulani yule msimamo wake atakuja kutuvuruga. Lakini kama wewe ni wahewallah, tukiwa huku msikitini tu ndo mkali kwamba haifai ibida, lakini kwako mambo bardan wa salama ala Ibrahim. Hamna dini ya namna hiyo. Kama mna msimamo, shikilia huo msimamo, ukiwa kwenye familia, ukiwa na mke wako, ukiwa na watoto wako, ukiwa msikitini hapa. Fa'arada aktharuhum, wingi wao wakapuuza. Hawa walioipuuza Qur'ani waacheni na msimamo wao, lakini nyinyi wachache endeleeni kushikamana na Qur'ani. Fa'arada aktharuhum, wingi wao wakapuuza. Fahum la yasma'un, hivyo basi wakawa hawaisikilizi Qur'ani ili wanufaike. Wakisikiliza inakuwa ni burudani tu, na kweli walikuwa wanaburudika na ilikuwa inawagusa, lakini hawataki kugusika. Ndio maana walikuwa wanafanya kampeni, kwa sababu wanajua Qur'ani ukiisikiliza tu itapenya itapenya, mwisho wa siku utajikuta umehama dini. Kwa hiyo wakawa wanapitisha kampeni, la tasma'u li hadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. La tasma'u li hadha alquran, msisikilize jamani Qur'ani, walghaw fihi, Na inaposomwa Qur'ani pigeni kelele, inna fatahna laka fathan mubina, huku mtume anasoma na wewe unapiga kelele, ili mradi tu isisikike hiyo Qur'ani. Kwa hiyo walikuwa wanataka Qur'ani athari yake isionekane katika jamii, na hata wao wanapoisikiliza. Na maalasaf, mnajua kuna baadhi ya Makuraishi walikuwa wanatoka kwa siri usiku, wanakwenda kujibanza kwenye nyumba ya mtume, wanasikiliza Qur'an, wanapata tu ile burudani. Yani mchana wanaweka maazimio kwamba jamani, mtu asisikilize Qur'ani, lakini usiku taratibu, kila mmoja ananyata anakwenda kumsikilizia nani? Mtume. Alafu wanakutana wakati wa kurudi, njia ya pande, bwana unatoka wapi wewe? Usiku huu unatoka wapi wewe? Kwani wewe unatoka wapi? Na wewe unatoka wapi? Kesho msirudie tena. Kesho anarudia. Qur'ani na maajabu yake, utaikataa lakini itakupenya. Kwa hiyo wote wanaoikataa Qur'ani wanaikataa tu kwa inadi. Lakini Qur'ani katika siri zake, yani hata kama huielewi unakuta tu unakuwa tofauti pale ambapo unasikiliza Qur'ani. Kwa hiyo hawa watu walikuwa wanaisikiliza, lakini walikuwa wanakataa kunufaika na Qur'an kwa maksudi, yani pamoja na kuwa wanaielewa kwa kuwa wao ni Waarabu na Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu, lakini mwisho wa siku wanafanya maazimio kwamba tufanye kama vile hatujasikia kitu. Fahum la yasma'un. Kwa hiyo walikuwa wanasikia lakini hawataki kuzingatia. Dhakara almufassirun, wafasiri wametaja habari ambayo ni mashuhuri sana. Inatajwa habari hii kuhusiana na sura hii. Ruya anna Rayyan ibn Harmala qal, anasimulia Rayyan ibn Harmala tukio ambalo lilitokea wakati huo. Qala almalau min Quraish, walikaa wale wazee wa Kiquraish pamoja na Abu Jahl mtata huyu, wakasema qad iltabasa alaina amru Muhammad, jamani, habari za Muhammad hivi sasa zinakwenda kwa kasi sana. Falau iltamastum rajulan aliman bishi'ri walkahanati wasihr fakallamahu thumma atana bibayanin min amrihi, tafuteni mtu ambaye ni hodari sana, mchawi mzuri, kuhani mzuri na anajua mashairi. Yani hata kama hii elimu hanayo yeye mwenyewe, lakini ana maarifa ya vitu hivyo, anajua uchawi ni nini, ukuhani ni nini na mashairi pia. Huyu mtu tumtume aende kwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam akazungumze naye, amplease kidogo. Kwa nini wametafuta mtu mwenye sifa hizi? Sababu wao walikuwa wanamtuhumu mtume kwa vitu hivi, wanamuita mshairi. Allah akasema wama allamnahu shi'ra wama yanbaghi lah in huwa illa dhikrun wa qur'anun mubin wama huwa biqawli sha'ir qalilan ma tu'minun. Wanamtuhumu kuwa yeye ni kuhani, Allah akamtakasa wama huwa biqawli kahinin qalilan ma tadhakkarun. Wakamtuhumu kwamba yeye ni mchawi, Allah pia akamtakasa kwamba bwana mtume si mchawi, lakini akamwambia vumilia wewe Muhammad, waliopita pia walipewa tuhuma hizi. Kadhalika ma ata alladhina min qablihim min rasulin illa qalu sahirun au majnun atawasau bih bal hum qaumun taghun. Kwa hiyo sifa zote hizi akatakaswa, lakini ikawa akili zao bado zinasoma hivyo. Tutafuteni mtu mwenye sifa hizi anayevijua hivi vitu akazungumze na Muhammad, kwa sababu atabaini kama anayosema ni mashairi, atakuja kutambia jamani, achana na yule mshairi tu, hamna kitu. Kama ni uchawi atakuja kutambia pia, yule mchawi tu alikuwa anatupata hapo muda mrefu, mimi nimemjua mchawi, achaneni naye. Kama ni kuhani pia ni hivyo hivyo. Faqalu, wakasema hapa hatuoni mtu ambaye anafaa kwenye sifa hizi isipokuwa Utba ibn Rabi'a Abul Walid. Akachaguliwa Utba, na Utba akasema wallahi laqad sami'tu alkahanata wash-shi'ra was-sihr wa alimtu min dhalika ilman la yakhfa alayya in kana kadhalik. Jamani, nimechagua mtu mzuri, mimi uchawi na ujua, ukuhani na ujua, mashairi pia nayajua. Nikisikia chochote kati ya vitu hivi nitajua tu. Basi wakamwambia iti fahadithu, iti fahadithu, nenda kazungumze naye.
Kweli Utba ibn Rabi'a kwa haraka haraka akaenda kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, akamwambia, ya Muhammad, anta khairun am Qusay ibn Kilab au Kulab, hivi wewe ni bora au babu yako Qusay? Hivi wewe ni bora au babu yako Abdul Muttalib? Hivi wewe ni bora au baba yako Abdullah? Ikiwa wewe ni bora, anamwambia sasa, ama ikiwa hawa niliowataja ni bora kwako kuliko wewe, hawa pia wanaabudu masanamu hawa. Hawa wazee wako hawa. Na siku zote mtu anawaheshimu wazee wake. Kama hawa wazee wako ni bora, wana fadhila kwako, hawa pia waliabudu masanamu. Sasa hii tabia ulioleta, fabima tashtumu alihatana watudhallilu abaana watusafihu ahlamana watadhumu dinana. Kama hawa ndio wazee wako na hawa waliabudu masanamu, wewe kwa nini unasema vibaya masanamu yetu? Kwa nini unatutusi sisi ambao tunaabudu masanamu, ili hali hii ndio dini ya babu zako? Sasa kama hakuna namna, unaona hawa walipotea, nyamaza. Wewe jitenge tu, lakini nyamaza. Unapotusema vibaya unawakosea wazee wako, unawavua nguo wazee wako. Wazee walikuwa wanaabudu haya maduda. Akabwabwaja akabwabwaja Utba, bwana Mtume kanyamaza tu anamsikiliza. Na hivi ndivyo inavyotakiwa. Hii nipe nikupe sio nzuri, hamtoelewana. Anapokuja mtu ana zake hoja, msikilize, atukane atakapotukana, lakini uwe una cha kumjibu. Kama huna usimsikilize, atakukoroga. Sawa sawa. Kama unacho cha kumjibu, mpe muda azungumze. Kwa bwana Mtume anamsikiliza tu Utba, anatiririka, lakini mwisho akamwambia, fa in kunta turidu riyasa aqadna ilayka alwiyatana fakunta raisana ma baqit. Ikiwa hizi kelele hizi ni njaa tu, unataka uongozi, sisi sote tutakuwa chini yako, utakuwa kiongozi wetu. Lakini kama unasumbuliwa na shahwa, kumradhi, ndio maneno aliyoyatumia, kama unasumbuliwa na ubarobaro, tutakuozesha hata wanawake 10 tena wazuri bila mahari, tena wa Kiquraish. Ukitoka huyu waenda kwa huyu. Na kama unataka mali, kama ni njaa hii ndio inayokusumbua, jama'na laka ma tastaghni bihi anta wa aqibuka min ba'dik, tutakusanyia mali ambayo itakutosha wewe na warithi wako baada yako. Wataka nini tena? Hivi jamani, gepo hili tukipata sisi wa zama hizi tunapotea kabisa kwenye uwanja wa dawa. Allah atustiri, imani zetu dhaifu sana, nusu kijiko hizi. Lakini Mtume kachalenjiwa hivyo, ukitaka utawala tutakupa utawala, kama ni mabinti nini tutakuchagulia wazuri, kama mali tunakukusanyia mali. Leo ukipewa tu kafunguo ka gari, tena gari yenyewe used, shekhe, wacha zile hotuba zako kalikali, chukua zawadi yako, hatutokuona tena juu ya mimbar. Lakini ahlul haqi huwa hawayumbishwe, ila fitna haiombwi. Fitna kwamba mimi niko sawa, mtihani wowote mimi nauweza. Kitokea muombe Allah akupe subra, wala usiombe itokee kwamba wale wamefeli imani zao dhaifu, mimi ndio kidume hapa. Usiombe hilo jamani, fitna haiombwi, ile ikitokea vumilia. Baada ya yote haya, bwana Mtume akamuuliza Utba ibn Rabi'a, afaraghta ya Abal Walid, baba yake Walidi, umemaliza? Na hakuna kitu kibaya kama hiki. Mwenyewe umekuja na hasira, unaongea, una jazba, mishipa imetoka, mtu kanyamaza tu, alafu anakuambia umemaliza mzee? Yaani hata kusema nimemaliza unashindwa. Aambia ndio nimemaliza, nimemaliza. Kweli na huyu akajitutumua akasema naam, nimemaliza yangu niliyokuja nayo. Akamwambia ya ibn akhi isma minni, kama umemaliza naomba na wewe nisikilize, sawa sawa, na mimi nakusikiliza. Bwana Mtume akaanza bismillahir rahmanir rahim, hamim, tanzilun minir rahmanir rahim. Anasoma Qur'ani, hajaongea chochote. Kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyya Liqaumin ya'lamun. Akaendelea na yule bwana, yule ni Mwarabu, anaelewa nini kinasomwa, mpaka akafika kwenye maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, fa in a'radu faqul anzartukum sa'iqatan mithla sa'iqati 'adin wa thamud. Fa in a'radu, nitatafsiri aya hii tu, lakini unaweza kurudi kwenye msahafu ukaangalia mtiririko hapo katikati, sababu hatutofika kwenye hii aya na uhakika. Fa in a'radu, ikiwa hawa ambao unawasomea Qur'ani watapinga, basi waonye wasije wakasibiwa na kile ambacho kiliwasibu watu wa Ad na Thamud, swa'iqa, ukelele wa adhabu. Na Makuraishi walikuwa wanaamini kwamba Muhammad hadanganyi. Alipofika hapo Utba anasema nilimziba Muhammad mtume wake, nilimrukia nikamziba mdomo. Akamwambia nakuomba kwa heshima ya kizazi chetu, walikuwa wanaombana hivyo, nyamaza, panatosha hapo, tosha baba. Mtume akanyamaza. Yule bwana huyo akajikusanya kusanya viatu vyake safari, akarudi kwa Makuraishi, kabadilika kabisa, siye yule ambaye aliondoka, uso wake sio ule ambaye aliondoka nao. Mpaka Makuraishi wakastaajabu, asaharahu Muhammad, huyu bwana karogwa na Muhammad, huyu tunamjua mfasaha, mtu mjuzi, mbona kaja hivi, kapewa nini huyu? Wakaambia kad saba, inaonekana huyu ashatuacha, huyu wa kisomo huyu sio mwenzetu tena, karogwa na Muhammad. Uchawi ule ule tuliokuwa tunasema, mnaona jamaa karogwa Muhammad, hatari sana. Lakini kilichotokea alipofika kwa Makuraish, aliingia nyumbani kwake, wanasema hajarudi mtaani, akatembelewa na Abu Jahl. Abu Jahl akawa anamuuliza maswali ya kejeli, inawezekana chakula ulichopewa na Muhammad kimekuvutia sana mpaka ukurudi tena kwetu sisi tuliokutuma. Utba akaapa, wallahi la ukallimu Muhammadan abada, Muhammad hatari sana, sitoongea naye milele. Akamwambia Abu Jahl na Makuraishi, wallahi laqad ta'lamuna anni min akthari Quraish mala, mnajua mimi nina mali nyingi sana kwa Makuraishi na uwezo mkubwa, sio mtu wa kurubuniwa. Lakini nilipomueleza yale ambayo nimemueleza Muhammad, ajabani bishai, alinijibu jibu ambalo wallahi ma huwa bishi'r wala kahana wala bisihir, yale maneno si mashairi, si ukuhani ule, wala si uchawi. Walhaqu ma shahida bil ada, na haki ni ile ambayo inatolewa ushahidi mpaka na maadui wa haki hiyo. Kwa hiyo Utba yeye mwenyewe anasema yale maneno niliyoyasikia si uchawi yale maneno, wala si ukuhani, wala si mashairi. Thumma tala alaihim ma sami'a minhu, kisha akawasomea na yeye yale aliyosomewa na Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Anasema Mtume alinisomea haya maneno, alipofika kwenye aya hii fa in a'radu, nikamziba mdomo. Kisha akawaambia wenzake, waqad alimtum anna Muhammadan idha qala shay'an lam yakdhib, nyinyi mnajua kwamba Muhammad akisema kitu hadanganyi. Wallahi laqad khiftu an yanzila bikum al'adhab, wallahi alipofika kwenye aya hii nilichelea, inawezekana adhabu ingetuteremkia pale pale, nikamnyamazisha, nikaona niondoke, sije hali ya hewa ikaharibika. Lakini pamoja na yote haya walimwamini? Hawakumwamini baba. Fa'arada aktharuhum fahum la yasma'un, wengi wao wakapuuza, na kule kusikia kwao kulikuwa ni kusikia ambako hawakuwa wanafanyia kazi kile ambacho wamekisikia. Muda umesonga mbele sana, tulikuwa tufasiri aya mbili, lakini muda haukuturuhusu. Inawezekana kesho, ili tusonge mbele tupunguze kuongea, maana tunaongea sana.
Bashiran wa nadhira, Qur'ani hii katika sifa zake inatoa bishara kwa wale wanaofanya khairi kwa malipo mazuri hapa duniani, lakini vile vile na akhira. Wa nadhira, na inatoa onyo kwa wale wanaofanya shari kwamba watalipwa mabaya hapa duniani kama ambavyo watakutana na hayo mabaya kesho yaum alqiyama. Wameisikiliza Qur'an, wameelewa, fa'arada aktharuhum, lakini kilichotokea wingi wao wakaipuuza, wakaignore. Fahum la yasma'un, hivyo basi wakawa hawaisikii Qur'ani ili wanufaike. Kama wanasikia, wanasikia na inapita kama vile upepo. Fil ayati fawaid, katika aya hii kuna faida. Miongoni mwa hizo ni kwamba Qur'ani inaeleza malipo yule ambaye atafanya kheri hapa duniani, lakini vile vile inaeleza malipo hayo yaum alqiyama. Vile vile faida ya pili, Qur'ani inatahadharisha wale ambao wanafanya mabaya waachane na hayo mabaya, tofauti na hivyo watasibiwa na mabaya fi dunya wa fil akhirah. Faida ya tatu ni kwamba wanaoshikamana na haki siku zote ni wachache zaidi kuliko wanaoshikamana na batil. Faida ya nne, haki haipimwi kwa wingi wa watu, bali haki inapimwa kwa vipimo vya haki. Faida ya tano na ya mwisho ni kwamba sikio lisilosikia haki ni sawa na hamna sikio. Sikio lisilosikia haki ni sawa na hamna sikio. Mmeielewa hii faida? Ha? Yani mtu ambaye Allah kampa masikio, lakini masikio hayo hajayatumia kwa ajili ya kusikiliza haki, masikio hayo hayatokuwa na faida na yeye yaum alqiyama. Ndiyo maana ya faida hii, au kwa maana pana zaidi, ili uwe umenufaika na masikio uliopewa na Allah subhanahu, ni lazima uyatumie masikio hayo katika kuisikiliza haki, kuyasikiliza na kuyafuata maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hadha wallahu ta'ala a'lam wa ala wa ahkam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik, wa jazakumullahu khairan.